Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi tena ya kupendeza machoni pa watu wa Mungu, usharika wa Makoga. Ni asubuhi hii tupo na washarika hawa kwa ajili ya kufanya uendelezi wa ujenzi wa nyumba ya Bwana. Na tazama, Jumapili tarehe 24 mwezi huu kutakuwa na harambee kubwa. Mbele yangu ni washarika tuliofika hapa asubuhi kufanya kazi ya harambee ya kazi za mikono. Sasa kuna wimbo hapa unaotoa hamasisho, na sisi tulio mbali basi naomba tuungane na wenzetu hawa. Kwanza tukisikiliza huu wimbo utatuponda, utatutia nguvu. Una shilingi 500, una shilingi 1000, tuma kwa M-Pesa. Tuwasikilize kwa makini wimbo huu unaoleta nguvu ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Karibuni kwa wimbo wenu, naomba wanagrupu wote tuusikilize.
Haya tuondoke tukajenge kwa nia moja.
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 Mpoto Ulandachi na Makoga,
Kwa nia moja. Kwa nia moja. Kwa nia moja.
tukafanyike taifa lake Mungu mmoja.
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 Samaria na Mtelewe uwe kule na Makungu.
Mungu mmoja. Mungu mmoja. Mungu mmoja. Mungu mmoja.
Haya tuondoke tukajenge kwa nia moja.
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 Ya Mpoto Kilandachi na Makungu Kyagililo na Mkiki.
Kwa nia moja. Kwa nia moja. Kwa nia moja. Kwa nia moja. Kwa nia moja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaambiwa haya tuondoke tukajenge kwa nia moja, likafanyike taifa lake Mungu mmoja. Ni wimbo wenye mguso mkubwa kabisa. Makoga ni mbali, lakini ni nyumbani. Tumetawanyika, tuko mbali, tunahitaji nguvu. Ukiangalia jengo hili hata litakapokamilika litakuwa ni kitega uchumi kwa neno la Mungu, lakini pia ni jengo la mfano kwa Dayosisi ya Kusini. Kwa kweli ni jengo kubwa zuri sana. Na hapa tunaye mwinjilisti wetu wa usharika wa Makoga. Tafadhali mwinjilisti, naomba sogee hapa nilipo, uje useme chochote kwa ajili ya kazi ya Jumapili na ujenzi unaoendelea. Karibu mwinjilisti.
Jambo la kwanza tunapenda kumshukuru Mungu aliyetupa uzima.
Samahani mwinjilisti, naomba kwanza ujitambulishe. Najua wengine Makoga tulihama siku nyingi, tuko Mtwara huku Dar es Salaam tumehama siku nyingi.
Ndiyo, nashukuru sana.
Tuambie wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Mwinjilisti Lango Mgani, mwinjilisti wa mtaa huu wa Makoga, usharika wa Ng'anda, jimbo la Njombe, Dayosisi ya Kusini. Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuwa anatupigania usiku na mchana na anatupa nguvu, uzima na afya kwa ajili ya kuitenda kazi yake. Jambo jingine nipende kutoa wito kwa tarehe 24, washarika wote wa mbali na wajirani, kila yeyote aliyepata fomu au kadi au mwaliko wao wowote, na wale ambao hatujapata, mara tutakaposikia habari hii njema kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Mungu mtaa wa Makoga, naomba tuungane kama wimbo tulivyoimba. Tunapaswa kuungana kwa nia moja kwa ajili ya kuijenga kazi ya kujenga nyumba ya Bwana mahali ambapo jina la Bwana litaabudiwa hapo.
Amina, asante. Sasa labda mwinjilisti, swali moja.
Na
Inawezekana kabisa mwingine hiyo fomu hakupewa, lakini kwao ni Makoga, lakini baada ya kuangalia hii video akafutiwa na uchangiaji huo, inakuwaje?
kwa kweli asisite, si kana kwamba atakuwa alisahaulika kwa Mungu, bali alisahaulika tu kwetu, kwa maana ya sisi ni wanadamu, lakini kwa Mungu kila mmoja ana sehemu yake. Kwa kuwa tunaifanya kazi ya Mungu, basi naye huyo anakaribishwa kwa ajili ya kuungana nasi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa tarehe 24 kwa maana ya harambee.
Asante. Sasa yawezekana kabisa anatamani kushiriki, lakini wapi atume fedha? Nani apokee? Namba ataipata wapi ya kutuma kwenye hizo fedha?
Naam, wale ambao wamepewa fomu kuna account number CRDB imo mle kwenye fomu. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kutuma fedha kwa njia ya M-Pesa, basi watatumia namba hii 0762 03 10 45.
Naomba urudie tena, taja taratibu kabisa. Wengine tuko na mitumbo huko Songea ndani kabisa huko. Na naomba taja taratibu taratibu taratibu.
Naam, 0762 03 10 45.
Itakuja kwa jina la nani?
Itakuja kwa jina la Lango Zanodi Mgani
Ambaye ndo mwinjilisti.
ambaye ndo mwinjilisti. Naam.
Amina. Nafikiri wana Makoga tumesikia.
Asante.
Hata kama upo Kigoma, hii video ukishaiona ndugu yangu, turudi nyumbani kumenoga jamani. Tarehe 24 ni harambee. Lakini kanisa halitaisha tarehe 24. Yaani huo ni mkakati kwamba tunataka tarehe 24 angalau tupate fedha endeleze ujenzi, lakini michango bado inaendelea. Hata baada ya tarehe 24 bado tunahitaji mchango wako. Na hili hapa sasa ndio jiwe la msingi la jengo letu. Mungu akubariki sana. Tunahitaji msaada wako. Rudi nyumbani kumenoga.